Sasa tatizo letu la msingi ni siasa safi, ni misingi ya utawala. Hii misingi ya utawala ndio inayotuletea chaguzi za aina hii. Katiba yetu inasema hivi, ili mfanye uchaguzi kuna kitu kinaitwa tume. Sasa hivi wanaita Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Majuzi ilikuwa inaitwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tulipopata uhuru ilikuwa inaitwa Tume ya Uchaguzi. Wamebadili badili majina, sawa sawa. Kuna mambo ambayo hayajabadilika hata kidogo. Uite katiba ya tume ya uchaguzi, uite tume ya taifa ya uchaguzi, uite Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kuna mambo hayajabadilika hata kidogo kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Jambo la kwanza ambalo halijabadilika ni kwamba hiyo inayoitwa tume ni tume ya rais. Mwenyekiti wa tume ni mteule wa rais, makamu wake ni mteule wa rais, wajumbe wake 7 ni watu wateule wa rais. Mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ndiye mtendaji mkuu wa tume ni mteule wa rais. Kwa ni tume ya rais, na rais siku zote ni mwenyekiti wa CCM na anateua tume kwa mapenzi yake, kwa mapenzi yake, na tume inafanya kazi kwa mapenzi yake. Hilo la kwanza, tume. Ukiweka tume pembeni, la pili ni wanaosimamia uchaguzi huku kwenye majimbo, wakurugenzi. Hawa wakurugenzi wanaosimamia uchaguzi majimboni vile vile ni watu wa rais. Wakurugenzi wote wa halmashauri ya Ikungi au wa jiji la Dar es Salaam au la Arusha au wapi, wote ni wateule wa rais, na anateua kwa mapenzi yake na wanafanya kazi kwa mapenzi yake. Ni watu wa rais, na rais ni mwenyekiti wa CCM siku zote. Hilo halijabadilika. La tatu halijabadilika. Ukiacha hawa wakurugenzi ukaja chini yao hawa wanaoitwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wakati wa uchaguzi, watendaji wa kata, maafisa elimu wa kata, kina bwana mipango, wale wanaosimamia uchaguzi wa madiwani, wale nao ni watu wa rais, kwa sababu wanateuliwa na tume ya utumishi, na tume ya utumishi yote inateuliwa na rais. Na katiba inasema hawa watumishi wote hao, mtu anayeweza kuwaondoa kazini, mwenye mamlaka ya mwisho kuwaondoa kazini ni rais, na rais ni mwenyekiti wa CCM siku zote. Ukiachia hawa watu wa kwenye kata wanaokuja kusimamia chaguzi kwenye vijiji vyetu, walimu, mabwana mifugo, watendaji wa kata, wa vijiji, sijui nani, wote wale ni watumishi wa serikali, au sio? Wote nao ni watumishi, ni watu wa rais, kwa sababu katiba inasema hata kama hajawateua wanafanya kazi kwa niaba yake, na rais siku zote ni mwenyekiti wa CCM. Kwa hiyo ukizungumza mfumo wa uchaguzi wa Tanzania kuanzia juu mpaka chini ni mfumo wa rais, na rais ni mwenyekiti wa CCM siku zote. Wanaotoa ulinzi wakati wa uchaguzi hawa mapolisi hawa na usalama wa taifa na wanajeshi ni watu wa rais vile vile. Huyu mama si anaitwa amiri jeshi mkuu au haitwi hivi?
Hajai kwenda hata JKT. Hajawahi kwenda JKT, lakini ni amiri jeshi mkuu. Hawa mapolisi hawa na wakubwa wao, IGP na watu wake, wateule wa rais. Na hawa wengine wote hawa, rais akisema wanasema kauli ya rais ni amri, wanatekeleza kauli amri ya rais. Kwa kwenye uchaguzi, inapofika uchaguzi, hili jeshi linakuwa jeshi la rais, na rais ni mwenyekiti wa CCM. Usalama wa taifa, usalama wa taifa wako wengi siku hizi hapa, ukianzia na katibu tawala. Na ukiona katibu tawala popote, Wazanzibari wako wengi kwa usalama wa taifa watupu, makatibu tawala. Mnanifahamu? Mzanzibari anakuwa katibu tawala Ikungi. Kazi yao kwa sheria, nazungumza leo kwenye sheria, usalama wa taifa sasa wako chini ya amri ya moja kwa moja ya rais, na kazi yao ni kunyonganyonga watu, kunyonganyonga wapinzani, kufanya uchafu wote wanaofanya wakati wa uchaguzi, kwa sababu anayewaamuru ni rais. Ma DC ni wateule wa nani? Wa rais. Makatibu tarafa hawateuliwi na rais, lakini wanafanya kazi kwa niaba ya nani? Ya rais. Wakuu wa mikoa ni watu wa nani? Wa rais, na rais ni mwenyekiti wa CCM miaka yote. Sasa tunapoenda kwenye uchaguzi tunatoboaje? Tunatoboaje katika mazingira haya?